من الأيام جلس مع جماعة من الصحابة فقال لهم تمنوا. Umar alikaa na kikosi cha masahaba wenzake, kisha akawaambia kila mmoja atamani, ahitaji atamani nini ili Uislamu uwe na nguvu zaidi katika nyanja zote. Faqala ahadu minhum, akasema mmoja kati ya waliokuwepo akasema, atamanna fi hadhihi dar, natamani kwenye hii nyumba tuliyokusanyika kujae dhahab liunfiquhu fi sabilillah, nataka hii nyumba tuliyokuwemo hapa iwe imejaa dhahabu tupu, kisha dhahabu hii umfiquhu fi sabilillah, niitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu ili Uislamu kupitia pesa hizi usonge mbele. Wama nadri ya amira almu'minin, na hatujui wewe watamani nini. Faqala Umar, lakini mimi atamanna rijalan mithlu Abi Ubaida Amir bin Jarrah wa Muadh bin Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa liasta'ina bihim li'ilai kalimati llah. Mimi nahitaji vichwa hivi, hawa nikiwa nao hawa nafsi zao zilivyo, nikipata roho za namna hii ambazo vitu vyao havina thamani zaidi ya dini, basi hawa nawahitaji. Umar hakutamani mali, hakutamani chochote. Walipokosekana watu waliobeba ghera ya dini, hima ya dini, na ndio maana utakuta vitu vyetu vyote ambavyo tunavyovijenga, lakini bado kiwango tunachokihitaji sio hicho. Sisi tuna mahospitali, lakini nenda kaingie mahospitali yetu sisi ambao haya ni mahospitali ya Kiislamu, nenda kaangalie. Tuna mashule na sisi ya kwetu ya Kiislamu, hebu nenda ukayaangalie. Vitengo vyetu vyote Waislamu bado viko chini ya kiwango. Tumepiga hatua fulani alhamdulillah, lakini bado viko chini ya kiwango, havichezi ile stahiki. Na hata umkute Muislamu ni daktari, ule udaktari wake hauna nafasi kwenye dini, wala sio ni la ajabu. Tulipopoteza roho ile ya Uislamu halisi, hapa ndio tumefika. Waislamu walipopatikana watu ambao wametoa vipaumbele vitu vingine, mali, dunia iko mbele kuliko chochote, dini ikawa iko nyuma. Ndiyo maana sisi leo tuko nyuma. Msiba mgumu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.